Mungu ametuumba tumwabudu, sema amen. Hello. Ndio maana kina Isaka, kina Ibrahimu, kina Yakobo walipokuwa wanasafiri, walifika mahali wanajenga madhabahu, wanafanya ibada, wanatoa na sadaka. Baada ya siku kadhaa safari inaendelea. Walikuwa ni watu wa ibada. Mungu ndio kusudi, Mungu ametuleta tufanye ibada. Oh, haleluya. Tufanye nini? Ibada. Ibada inajumuisha mambo mengi. Saa ya ibada inajumuisha kuwahi nyumbani mwa Bwana, inajumuisha kuandaa sadaka na matoleo nyumbani mwa Bwana, inajumuisha kumsifu Mungu. Saa ya kusifu, vyeo vyetu vinakuwa viko pembeni, elimu zetu zinakuwa ziko pembeni. Saa hiyo inakuwa ni muda wa kuabudu Mungu aketie mahali pa juu sana, palipoinuka, mheshimiwa waheshimiwa, Bwana mabwana, mfalme juu ya wafalme, Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho. Ni saa ya kumwabudu. Kama malaika mbinguni wenye uhai wanne na wale 24, hao ni malaika. Saa ya ibada, muda wa ibada, wanatupa taji zao chini, taji zao chini, wanaabudu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Muda hautoshi, tungefunua Ufunuo tukaangalia. Wanamwabudu Mungu. Wewe ni nani hata usiheshimu ibada? Hilo ndio kusudi mojawapo ambao Mungu anataka duniani, wajibu wako. Sema amina. Hata dunia igeuke ende kwa miungu, lakini Mungu amejisazia masazo ya watu wachache aliowachagua tangu asili, halafu akawateua akakuokoa ili wewe umwakilishe Mungu duniani. Yani uungane na malaika, yani mapenzi yanayofanyika mbinguni yafanyike duniani kupitia ibada zetu. Sema amina. Wajibu wa mwana wa Mungu kumpa Mungu utukufu, kumtukuza kwa sadaka, kumwabudu Mungu aliye hai. Ndilo kusudi Mungu ametuita tumwabudu yeye, tumpe Mungu tukufu. Piga makofi, mwingine anafanya hivi. Kuna watu wakipiga makofi anatumia vidole hivi. Oh, hallelujah. Anachukua leso anapangusa hivi. Akiwa mtu anabubujika machozi, naye anavuruga ibada, hata hajizuii. Shida iko kwako wewe unayechungulia watu. Hii ni saa ya ibada, tunajimimina kwa Jehova Shama. Vyeo vyetu tunaweka pembeni, haleluya. Tunamwabudu yeye aketie mahali pa juu palipoinuka. Sema amina. Ametuumba tumpe yeye heshima, utukufu, tumwabudu yeye aliye hai. Sema amen. Sema amen. Hiyo ndio kusudi la Mungu. Na hilo kusudi la Mungu unapasa yani ndio la kutilia manani zaidi kuliko mambo mengine. Tutajenga nyumba, tutanunua magari, tutafanya hivi, lakini vyote hivyo sio vya kudumu. Vitakwisha, vitadhoofika, vitaharibika, vya duniani vinakwisha. Lakini lile kusudi unalolifanya mbele za Mungu linadumu hata milele na milele. Sema amina. Natangaza kwamba waliopanga mabaya kwako hayatakupata ikiwa unaliishi kusudi la Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanaokaa kihasara hasara, hawajui, hawatambui thamani yao, hawajui kusudi la Mungu juu ya maisha yao. Hao ndio wanaweza kushambuliwa na wakafa kifo cha Abineri, kifo cha kizembe. Lakini yeye anayejitambua ya kwamba mimi ni material kutoka mbinguni kwa Baba na niko hapa kama balozi nitimize makusudi ya mbingu ambayo zimenituma, wewe hautakufa mpaka utimize kusudi la Bwana. Kama naamini sema amina. Kama naamini sema amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama ni kuroga wataroga sana, acha waroge. Kama ni mishale watarusha shale sana ya kichawi, lakini kufa hautakufa. Nasema kufa hautakufa. Wataroga sana lakini hautakufa. Mwambie jirani yako, wataroga sana lakini hautakufa. Kwa sababu wewe ni jabari kutoka mbinguni.
Sema ni material kutoka mbinguni kwa Baba. Mpaka lile kusudi ulikamilishe ndio utakufa, lakini sio leo wala kesho. Pigia Yesu makofi na vigelegele.